Biashara yake. Out! Out! Out!
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Kabla haja kabisa afe kabla hajaona baraka.
Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe. Endelea kuwa katikati yetu nyakati zote na majira yote. Asante kwa ajili ya utumishi huu mwema ulioweka katikati yetu. Asante kwa kila mmoja aliyofika katika ibada hii. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayetufuatilia na ibada yake sahihi. Ni upako wake muda huu akapokee Bwana. Ninakurudishia heshima na shukrani nikisema unastahili sifa sasa na hata milele. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna anavyotutetea na kutupigania na kutuongoza wakati wote na majira yote. Yesu ni mwaminifu mno na anatupenda na anatupigania katika kila hatua. Neno tunalosimama nalo au nyuma nasema kibali kwa Bwana, kibali chako kwa Bwana, kibali chako kwa Bwana Yesu. Leo tunazungumza kwa habari ya kibali, namna ambavyo watu wengi sana wamefungwa na wamekosa vibali. Anatembea lakini hana kibali, wala sikilizi mahali popote, hana kibali. Ndio maana Biblia inasema kwamba nafsi yako inakombolewa kila siku. Hakikisha ukiamka asubuhi unaomba kibali kwa watu wote, unaomba kibali kwa watu sahihi kwenye maisha yako. Shetani anaweza akatoa kibali kwa mtu, akatoa kibali kwa bosi wako, akatoa kibali kwa mtu unamtegemea, akatoa kibali hata kwa rafiki yako, akatoa kibali hata kwa wazazi wako, akatoa kibali hata kwenye eneo la kazi, akatoa kibali akakitoa na kukificha hata kwa walimu wanaokufundisha kwa kosa kibali. Kwa unashangaa wewe ni mwanafunzi, mwalimu anakuwa hakupi ushirikiano, ukidhani kwamba amekuchukia, kumbe tayari shetani ameshapitisha kwake katika hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza na mstari wa 9. Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 9 inazungumza kwa habari ya kibali. Danieli ile sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi Mungu alimpatia Danieli kibali na huruma machoni, si kibali tu, pamoja na huruma machoni pa nani? Pa huyo mkuu wa matowashi. Akapata kibali pamoja na kuhurumiwa. Hakupata kibali tu chenyewe, pamoja na kuhurumiwa. Tunaona Danieli anapata kibali hicho, namna ambavyo alikataa kuiabudu sanamu ile, namna ambavyo alisimama kwenye kusudi la Mungu, akawa kwenye tundu la nini wapendwa? Na simba. Lakini simba hakuwahi kumdhuru, maana alipata kibali mbele za nani? Za Mungu. Wala hakuguswa, hakuguswa na yule mnyama. Lakini tazama namna ambavyo Mungu alimpa kibali. Hata simba alimkubali, hata simba aliendelea kumlambalamba, badala simba akirushiwa. Walijua kwamba amekataa kuingia kwa miungu ya kwao, wakamrushia kwenye tundu la simba pale. Lakini sikia neno la Mungu linasema kwamba hakuguswa. Alipofika mara simba amekuwa rafiki yake. Wakaanza kushangaa, tulijua sasa anaenda kutafunwa, atakatwakatwa, lakini mara ghafla shangaa kuna vitu vinafanyika. Mungu anafanya mambo makubwa. Maana ukipata kibali, hata nguvu za giza, hata kutumia paka, hata kutumia nyoka, hawatakugusa kwa jina la Yesu. Maana una kibali mbele za nani?
Za Mungu, umekubalika machoni pa Bwana. Aliyepata kibali mbele za Bwana anahurumiwa, anasikilizwa. Tena mtu atakaa atasema na wewe, ila ukikosa kibali, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Kuna jambo la kwanza, mtu akikosa kibali anakataliwa. Akikosa kibali anakataliwa, anakataliwa. La pili, unachukiwa bila sababu. Mtu anakuchukia bila sababu, unachukiwa bila sababu. La tatu, unasema sema tu ovyo, hata kama amefanya jambo zuri, lakini watakusema. Hata kama amempendeza bosi, umefanya kazi nzuri, lakini bado atakusema, maana hakuonee huruma. Wengine wanaofanya madudu wataambiwa kwamba congratulations, umefanya vizuri, lakini wao wanaofanya vizuri, shida sio bosi, shida ni roho iliyokuvaa ya kukosa nini? Kibali. Usigombane na bosi wako, usigombane na mume wako, usigombane na rafiki yako. Omba roho ya kupata nini? Kibali. Ndio maana Danieli akaomba kibali kwa mkuu wa matowashi. Biblia inasema alipoomba kibali, sio kwamba alikuwa anaomba kibali kwa mkuu wa matowashi. Alimwomba Mungu ili akubalike na yeye kwanza, kisha huyu bwana amkubali. Hakwenda moja kwa moja kwa towashi, alienda mbele za Baba, ninaomba kibali kwa huyu towashi, naomba kibali kwa baba yangu mzazi, naomba kibali kwa bosi wangu pamoja na huruma. Ndio Mungu anasikia sasa, ile nguvu ya Mungu inashuka. Jinsi alivyokuwa anakuona, anaweza kukuona mtu tofauti. Unajua kuona kwamba unaingia kwenye ndoa, mlianza vizuri, mnavyozidi kwenda, mume wako anaweza kuona umezeeka, hata kama ni binti mdogo, anakuchukia tu bila sababu. Yaani anaanza kutafuta, anaanza kuhangaika huko nje. Sikia shida, shida ni nini? Wewe uko vile vile, lakini yeye amewekewa roho ya kukosa kibali kwako. Hana tofauti kabisa. Yaani akienda kule anaona sawa, akiingia sema hii naye nimezeeka, angalia malapa, angalia ngozi imekaa jamani. Yaani anahesabu vitu vidogo vidogo na kuweka vikasoro, yaani anakuchukia, anamkinai mke wake, anamdharau, haoni tena kama ni mke. Usipambane na mume wako, pambana na nini? Na roho ya nini? Ya kuvunja roho chafu iliyotoa kibali kwa nani? Kwa mume. Jamani, mahusiano ya wachumba wengi wanapofika mahali wanaenda vizuri, wanapofika katikati kibali kinakatika. Wanafikiri kwamba ametokana, kuna roho ya kibali imefutwa, kuna jamaa anaondoka, akienda kwa mwingine naye kibali kivuteka, anaondoka. Kwa mtu huyu binti anakuwa ni mtu wa kuumizwa, au kijana anakuwa ni mtu wa kuachwa. Usipambane na aliyekuja kuchumbia, pambana na roho ya nini? Ivunje roho inayokosesha nini? Usipambane na aliyekuacha. Ukianza kushughulika na shangaa, anarudi tena, anarudisha majeshi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo maana unaona kwamba namna ambavyo Danieli aliomba kibali kwa mkuu wa matowashi, kibali akapata kibali machoni pa huyo mkuu wa matowashi, akapata kibali pamoja na kuhurumiwa. Unaweza ukapata kibali usihurumiwe. Unamwambia nimepata matatizo, natamani nisafiri, hakuhurumii. Anakuambia sina mshahara, nenda. Haoni shida. Aliyekosa kibali habebwi. Hata kama una tatizo la kufiwa, hakuna mtu atakushirikisha, atakushirikiana na wewe. Hata kama umepata una jambo la sherehe ya harusi ya mwanao, watu wanakukimbia na kwambia. Kwenye kikao mnakutana wote majanga. Mkikaa kwenye vikao, jamani tufanyeje? Mnaanza kukopa watu wanaanza kukopa watu kule nje. Sikia, shida ni nini? Roho ya kibali. Anayefunga ndoa hana kibali. Wanaanza vikao vya kwanza vya send off, hakuna hata kama amepika chakula cha namna gani cha kwanza, hakuna mtu atakuja. Anza kuomba jambo lolote kibali. Jambo lolote anza kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna ambayo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Usianze maombi bila kuingia kwenye nini? Kwenye toba. Unajua kuna mwingine amezoea tu, alikula ugali mchana, alikwazana, alikula chipsi, akakwazana, akafanya nini? Ikifika usiku, Baba wa mbingu na nchi, nakushukuru kwa upendo wako, na amesahau. Amen. Sikia nikwambie, kwa sababu sisi huwezi kujua, inawezekana umetembea sawa, lakini kuna wakati ingia kwenye hata toba ya eneo. So kuna wakati mwingine mbingu zimefunga, hazipati kibali, ile breakthrough haipati kibali, mbingu haipati kibali kupenyeza maombi yako yaende kwenye kiti cha enzi kwenye mbingu, maana wakuu wa giza wamekamata huko, hakuna kibali. Hivi kweli waombaji tupo kwenye mitaa, wachawi wanapita wanaruka na ngazi zao na maungo yao, si wanaruka na vijiko, wanapita huko juu, tena wanapita na nyumba ya watu waliokoka, wanapita huko juu, wanafikiri wataacha kufunga anga. Lazima walifunge anga. Unashangaa hatupati kibali, tunabaki tunaomba maombi yanaturudia. Kila unapoomba maombi yanaturudia, kila unapoomba maombi yanakurudia. Maana mkuu wa anga amefanya nini? Alishafunga. Alishafunga maombi ya kibali mbele za Bwana. Fungeni mbingu yao, iwe shaba, iwe chuma, wakiomba Mungu wao asiwasikie. Na wanashikana hivi kweli, na wanashikana kweli. Mungu wa roho, Mungu wao asiwasikie kamwe. Wanapiga ni usingizi. Unaanza kuomba, unasikia usingizi, macho mazito. Unasema hivi, nimekuwaje? Nikianza kuomba tunasikia usingizi mzito, nikianza kuomba najisikia vibaya, mara kichwa, mara kama macho sioni. Sikia, katika ulimwengu wa roho tayari wameshaiba kibali cha maombi ya kwako, wameweza kukamata maisha yako na wameweza kufunga maisha yako ili usije kufanikiwa katika kufanikisha baraka zako za kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mithali ile sura ya 8 mstari wa 35, Mithali sura ya 8 35 nasema hivi, Mithali sura ya 8 na ule mstari wa 35 nasema, maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Sikia neno la Mungu linasema kwamba katika kumwona Bwana Yesu lazima upate kibali ambacho nimesema kibali cha kuwasamehe waliokukosea. Wasema walikosea, upate kibali cha kumwona Yesu katika uzima wako. Samehe kabisa na kusahau. Ndio nasema anionaye mimi anaona uzima, naye atapata kibali mbele za Bwana. Kwa katika jina la Yesu kuna uzima. Katika jina la Yesu kuna uzima. Katika jina la Yesu kuna kumwona. Katika jina la Yesu kuna kunyanyuka na kufanikiwa kiuchumi, kiroho na kiafya. Kwa sababu uzima ukiwa ndani yako lazima muone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukipata kibali mbele za Bwana, kuna watu wa ufalme wa giza waliovaa ngozi ya nini? Ya kondoo, like, yani kama vile wana Yesu, utaona sasa kutenga. Unanielewa hicho point? Nimesema ukishakuwa na nguvu ya Holy Spirit, yaani siku zote maji na mafuta vinajitenga juu. Mafuta yanapanda juu, maji yanabaki chini, si ndio? Sasa sikia, kuna wengine wako kwenye misafara wanatafuta maisha yako kama ule mpango tulioongea ule, lakini wao hawana kibali mbele za nani? Lakini wao wana kibali mbele za nini? Ndio maana unapobarikiwa kwenye utumishi wako na huduma inaanza kukua, inaanza kupata kibali, watanyanyuka wale wasiokuwa na kibali, wapiga kelele ili waipige huduma yako. Wapo watarusha mawe waipige huduma yako. Tena watakwambia, kwa nini unaomba? Kwa nini unafunga? Kwani Mungu wako asikii? Kwa nini unaenda kwenye maombi kila Jumanne, Alhamisi na Jumamosi? Kwani Mungu wako asikii? Huwezi ukamwomba hata Mungu hapa akasikia. Mungu anasikia watu wote Bwana, hata wakiwa kitandani. Lakini Biblia inasema kwamba Yatupasa kukusanyika kama ilivyo desturi ya nini? Ya watakatifu. Maana ujue huyo tayari kashaishiwa, hana kibali mbele za Bwana. Kwa kibali kinapozidi kuongezeka, vita inaongezeka. Kibali kinapozidi kuongezeka, kuna ndugu atakutenga. Maana macho yako yanaona, maana kuna vitu vipya unaanza kuviona. Macho yako yatakuwa blind, utakuwa kipofu kama ulivyoishi kipofu zamani. Macho yako yakianza kuona, kuna watu wapinga Kristo watasimama mbele yako, tena watakwambia unakosea, hicho unachofanya unakosea. Watanyanyuka kina Yona, watanyanyuka kuna Goliati, watanyanyuka waliotumwa kupeleka wito wako mahali wauue. Maana tayari ulishapata kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujaona unapopata kibali watu wananyanyuka wanasema biashara hutaiweza. Hata kama umefungua duka, anakuambia mtaa huu unajua ni mgumu kweli. Si ndio? Hata fulani alikuja akapiga duka, akauza hapa kidogo, amefunga, na wao wamekuja kwa lugha nyingine anakuambia na wao utafunga. Sasa usitembee na watu walioshindwa. Maana hajui kibali kilichotoka nacho kwa na Yesu. Haleluya. Maisha ni ya kwako mwenyewe. Usiumbishwe na mtu. Ila muamini nani? Yesu wa Nazareti aliye hai na nguvu ya Holy Spirit, nguvu ya Roho Mtakatifu ikikaa ndani yako, hao wanaokuja kukusababishia kibali, hao watakayetuma kuja kuharibu kibali chako, Yesu atawapiga. Sikia, kuna maeneo mengine unapokuwa mtumishi au Yesu amekubebesha mimba ya uzao wa kiroho, kwa lugha nyingine utumishi. Sasa unapita kwenye nyakati ngumu za maisha, afu mambo hayajakaa sawa, na Yesu anataka ulitumikie nini? Kusudi lake, ufikishe mzigo wa kwako ufike mahali. Sasa sikia, shetani pia huwa anatoa maeneo ya kukufanya usije ukafika kwenye kusudi la Mungu au ukafika kwenye viwango vya kutumika kwenye maisha yako. Atafanya kila njia akutafutie siku zote ambazo utashindwa kumtumikia Mungu, utakuwa unatumikia tumbo. Huwezi kutafuta uso wa Mungu hata siku moja. Siku zote unakuwa uko barabarani tu, siku zote uko barabarani. Kazi za watakatifu zina muda. Bwana Yesu asifiwe. Angalau ya kumwabudu Mungu, angalau ya kutumika. Maana hicho kibali, shetani anaweza akatoa kibali cha kutafutia kazi. Wakati ulipokuwa huna kazi, uliposema nahitaji kazi, anakutafutia kukubana kuanzia asubuhi mpaka kurudi saa 3 usiku. Simaanishi kwamba watu waache kutafuta kazi. Nazungumza nikisema namna ambavyo shetani anaweza akatumia triki. Lazima uwe macho, mwambie Yesu, nipe kazi inayotoka kwako. Take kuabudu kwa muda, take kuabudu wewe, nisikuache. Nisaidie Yesu, nahitaji kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, shetani anaweza kuletea watu, akakuletea watu ili wakukoseshe kibali. Unapoomba kibali, unaweza ukafungulia kibali cha kila kitu kwenye maisha yako. Kuna vibali vingine vibaya. Amen. Kuna vibali vingine lazima utamke, Bwana Yesu, naomba kibali cha watu walio sahihi kwenye maisha yangu, watu walio sahihi kwenye maisha yangu, takwenda nao, nitakaosema nao, nitakaokaa nao. Naomba usinipe mtu ambaye sina kibali naye. Na kama kuna mtu ametumwa kwa kibali chake cha kipepo ili kusudi aje kuharibu kusudi la Mungu ndani yangu, nafuta kwa damu ya Yesu. Kuna watu waliomba vibali, kila alipopita njiani aliambiwa habari yako. Habari yako zikizidi naye inakuwa ni shida. Uongo. Yesu umejifungua. Hata umeshafanya deliverance. Amen.
Kwa kila atakaye kuona na kuona wewe unafaa kuwa mke hivi, unafaa kuoa. Vitu vile ambavyo kwa vipo mara ghafla sogea kwako kidogo kidogo. Sasa unajua nimepata upako siku hizi, yaani inaonekana kweli. Kuna vingine vikionekana vikizidi kuonekana unakufa. Sasa vimetumwa na nani? Na shetani. Sio kila kinachoonekana mbele yako kimekubaliwa na nani? Sio kila anayekuja mbele yako amepata kibali mbele za Bwana kusema na wewe. Kila sanamu yoyote iliyoko chini, madhabahu yoyote iliyowapa kibali cha nyie kuteswa kwenye familia, lazima sanamu ya dhahabu ya ndama wa dhahabu lazima iyeyushwe na moto wa mbinguni. Uninyunyu, uninyunyu. Endelea kumwambia Bwana. Maji. Mwambie Bwana. Wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda yo makubwa. Out. Out. Unaweza. Hoja na kufungua sahihi. Hoja unaweza. Darasani. Naachilia nguvu ya Holy Spirit. Tetea masomo yake Bwana. Mungu rabosaka. Rabosaka. Yesu, ninakuita kwa ajili ya mtoto huyu kwenye masomo yake Bwana, na mkabidhi mikononi mwako Bwana. Baba, ukapite ukafanye kwake Bwana, ukatende kwenye masomo yake kwa jina lako Yesu hai, ukafunguliwe. Unaweza kwa damu ya Yesu hai, kwa jina la Yesu hai, inashinda kupata kibali kile eneo, kupata kibali kile eneo. Bora bosana na bosaka, bora bosana na bosaka, pita na uwezo wako Bwana, pita na nguvu zako Bwana. Bora bosana na bosaka, pita nguvu ya Roho Mtakatifu, pita ndani yake sahihi. Roho Mtakatifu pita ndani yake, Roho Mtakatifu pita ndani yake, kila madhabahu ipite ndani yake, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu kwa damu ya Yesu. Tumewamsha, mko mmelala, tumewamsha. Hakuna kuua hapa. Haki kwa jina la Yesu, haki kwa jina la Yesu, haki kwa jina la Yesu. Chini makata, out. Kila mmoja anachukia bila sababu, kila mmoja anachukia bila sababu. Hiyo madhabahu ninaivunja, ikuachie, ikuachie kuanzia sasa, ikuachie. Watu wanamacha njiani, hata kama kuna jambo jema litaonekana baya tu kwake. Baba, niko mbele zako sahihi, ninakuita Yesu, uonekane, ukaonekane kwa mama huyu, onekana kwenye maisha yake. Amefika mwisho, ametoka, nafsi yake imeinama, amechoka. Bwana Yesu msaidie, Yesu msaidie, Yesu onekana. Ninaomba ukuu wako Bwana, ninaomba uwezo wako Bwana, naomba mamlaka yako ikapite kwa mama huyu, pita kwa familia yake, pita kwenye maisha yake, upate kibali tangu sasa na hata milele. Kila utakalolifanya likabarikiwe. Amen. Out! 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 Toka machia, achia vitu. Nakamata mwili wake, nakausha mwili wake. Toka, machie, toka, jibue, toka, jibue, haraka. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Kama kuingia kule nyuma, leo ni mwisho. Haraka, ewe roho, toka, kila roho out, toka, machie, achia nafsi yake, achia ufahamu wake, achia akili zake kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iachie maisha yako. Out! Achilia moto, achilia moto, mizimu, haya, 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 ondoka, ondoka, jivue, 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 jivue,